Baba, mchumba wangu anataka tuishi pamoja then tutakuja kufunga ndoa baadaye. Baba, mbona haunijibu?
Kabla sijakujibu ngoja nikusimulie stori moja. Kuna mzee mmoja aliulizwa swali hilo hilo uliloniuliza wewe. Ila baba yule hakuchukua uamuzi wa kumjibu bali alimpa mwanaye mtihani mmoja.
Mtihani gani?
Mzee yule alimwambia binti yake amsindikize dukani. Alipofika dukani alinunua magauni mawili mazuri. Moja walilipa pesa keshi, lakini lile jingine yule mzee alimwambia ngoja nikajaribishe nyumbani halafu nitakuja kulinunua. Muuza duka alikubali, lakini binti alipofika nyumbani aligundua kuwa magauni yote yamechanika. Alimfuata baba yake na kumwambia magauni yote yamechanika. Mzee alimwambia wayarudishe yote. Binti alikubali, lakini walipofika muuza duka aliyakataa na kuwaambia kuwa aliwapa magauni mazuri, wao ndio wameyaharibu. Mzee alimwambia binti wachukue magauni warudi nyumbani. Mzee akatoa pesa ili kutaka kumlipa muuza duka pesa gauni la pili ambalo hakulilipia kabla. Lakini kabla ya kufanya hivyo binti alisema, mrudishie gauni lake. Hili si hujampa pesa, mpe gauni lake, mimi sitalivaa tena, silitaki. Mzee alirudisha, wakachukua gauni moja na lile jingine wakamuchaia muuzaji. Wakati wanarudi, baba alimuuliza mwanaye kama kajifunza nini. Mtoto hakuwa na jibu. Mzee alitabasamu na kumuuliza kwa nini karudi na gauni moja na jingine kaliacha wakati yote yalikuwa mabovu. Binti alimjibu ni kwa kuwa moja walishalipia limeshakuwa lao na jingine walikuwa hawajalipia si la kwao. Mzee alimwambia hilo ndiyo jibu langu. Unapokubali kuishi na mwanaume ambaye hajakuoa ni sawa na gauni ambalo hujalilipia. Kama likikukera hukulipenda unalirudisha kwa muuzaji. Mwanaume akiishi na wewe hajakuoa, ukimkera anakuacha kuirahisi kwa kuwa wewe si wa kwake. Lakini kama akishakuoa basi ni ngumu kidogo. Kama ambavyo tunaenda kulishona hili gauni, ndivyo mwanaume atajitahidi kukubadilisha ukiwa mke. Lakini kama si mke basi atakuacha na kukuambia kwa heri. Mwanangu, ni rahisi kuacha mchumba lakini si kuacha mke. Binti aliondoka akijua ni kitu gani cha kufanya. Stori yangu imeishia hapo. Je, umejifunza nini hapo mwanangu?
Nimejifunza kuwa unapoishi na mwanaume ambaye hajakuoa, ni rahisi kutokukuoa na kukuacha kwa kuwa kuna tabia ambazo mkiishi pamoja lazima mkerane, na kwa kuwa si mkewe haoni sababu ya kukuvumilia. Lakini ukiwa mke atavumilia angalau kidogo, kwani wengi huogopa macho ya watu na ile ishu ya kugawana mali.
Kwa hiyo bado unahitaji kuenda kuishi na mpenzi wako kisha muoane baadaye.
Hapana baba, nitatulia nyumbani mpaka atapoamua kunioa.
Asante binti yangu kwa kunielewa.